Wakati anakuja Robertinho Mr Objective ilikuwa hivyo hivyo kwa 100% na hatimaye mwisho wa siku Young Africa walivyowafunga goli 5 mkawa mnatafutana, mwisho wa siku mkamfukuza yule kocha. Kwa mujibu wa karatasi ya Kajula ilikuwa inasema kwamba makubaliano ya watu wote wawili kwa sisi na wale mmekubaliana yule aondoke na sio kumfukuza, na huyu ameletwa. Nilikuwa naongea muda mfupi uliopita na mzee wa Shuka ambaye ni wa Yanga Africa, amesema Yanga pia itamfukuza pia kwa mara nyingine pia bwana Benchika. Upande wako wewe hilo unalionaje? Ni kweli yule alifukuzwa na Yanga na huyu pia itafuata yale yale?
Turudi kwenye msimamo wa klabu, waliangalia mwenendo wa timu. Unajua timu imefanya usajili first seven yake yote ya msimu ulioisha ilikuwepo kasoro mchezaji mmoja Joshua Onyango. Kwa hiyo kama first seven ilikuwepo, maana yake ameongezewa watu kutokana na mapendekezo yake mwenyewe. Kwa hiyo timu kama unaona mwenendo sio mzuri, yeye anatakiwa kuwajibika kama head coach. Nadhani kwa issue ya Benchika, mimi na imani ni kocha mzuri. Hata ukiangalia CV zake zinambeba kuliko hata za Robertinho.
CV zake zinambeba kuliko hata za Robertinho.
Yes.
Lakini bwana Nathan Simba 3-0 na 1-1. Kwa nini walofungwa walo draw wamekuwa na ugumu, wanapitia magumu zaidi kuliko walofungwa 3-0? Hilo jambo hata ni wenyewe tu tukiongea na nyinyi mnasema ni bora waliofungwa 3-0 kuliko sisi tulio draw. Hiyo ina ipoje ipoje?
Kila familia ina utaratibu wake na malengo yake. Sisi hatuhukumiwi na Yanga kufungwa 3-0. Tunahukumiwa na malengo ya this season, tunatakaje? Plani zetu ni kufika nusu finali. Yaani hiyo ndio hukumu yetu. Hatuhukumiwi na Yanga kupoteza na kuwa na furaha. Sisi tunahukumiwa na malengo yetu ya msimu huu, kwamba tunatakiwa kufanya vizuri ili tuweze kufikia malengo yetu.
Ndio mnachohukumiwa nacho.
Yes.
Na haya mshapata haya ambayo mliopata, lakini bado safari inaendelea. Huko ambapo mnaendelea mnajiona wapi?
Binafsi nikiangalia msimamo wa group letu, nafasi bado ni kubwa. Mimi na imani Simba tutaenda kustruggle robo finali kwenda nusu finali, sio group stage. Group stage tunavuka. Group stage tunavuka Yes.
kabisa. Na safari hii haina kutoka kanuni, haina robo.
Hiyo hamna kutoka kanuni shekhe.
Robo?
Hamna kutoka robo.
Kwa hiyo ile ya mwaka robo mwiko wake unavunjwa kipindi hichi.
Yes, mwiko wake unavunjwa msimu.
Na mvunjaji ameshafika.
Na mvunjaji ameshafika. Halafu mwisho wa siku hao waliosema mwaka robo tutakuja kufanya interview
Jumapili
baada ya group stage kumalizika.
Baada ya group stage.
Kila mtu arejeshe mahesabu yake.
Sawa, lakini wao wanasema wana advantage zaidi kutokana na hawajaanza nyumbani, hawajacheza nyumbani. Wanasema kwa Mkapa hatoki mtu, lakini nyinyi hicho ndicho ambacho mmeshindwa. Na wao wameanzia nje, wamefungwa, wamesema nyumbani hapa Al Ahly anaenda kufa kama mlivyokufa nyinyi. Hilo unalionaje kwa Al Ahly, kwa sababu wao umeshacheza naye Al Ahly hivi karibuni?
Nadhani wao ndo wanavyofikiria hivyo, ndio mawazo yao. Lakini ukumbuke kwamba msimu uliomalizika walikuwa wanakuambia mechi za away ndo nzuri kwao. Sasa hizo wamebadilisha kwamba mechi za nyumbani. Inakuwaje hivyo waseme mechi za nyumbani? Wakati msimu ulioisha walikwambia wakiwa uwanja wa Benjamin Mkapa wafanye vizuri.
Inawezekana kutokana na msimu ulioisha kulikuwa na kikosi kingine, msimu kizuri labda kwa away na msimu huu kizuri zaidi kwa nyumbani.
Hapana, turudi kwenye urejeo wa nani mechi za nyuma. Alivyocheza na Al Merrikh, alivyokuwa Rwanda alishinda goli ngapi? Akiwa Azam amefanyaje?
Azam Federation.
No. Champions League akiwa Azam Complex alifanyaje? Sasa alishinda goli moja kwa timu dhaifu kama Al Merrikh. Ilikuwaje? Kwa maana yake malengo ya mtu ni malengo ya mtu. Mimi ni shauri tu kila mtu asimamie kwenye taasisi yake. Yanga dili na malengo yake, Simba dili na malengo yake.
Sawa, kikao kizito jana kilifanyika kati ya uongozi na wachezaji. Kuna chochote kitu ambacho wewe uliondoka nacho kama shabiki mfuatiliaji, shabiki ambaye upo karibu na timu yako ya Simba Sports Club?
Ya, nadhani kwenye tathmini ya maendeleo lazima taasisi kama taasisi ifanye vikao kwa ajili ya kuona kwa nini tumedrop hivi. Malengo yetu tunataka tuende wapi? Tunataka tufanyeje? Nadhani walichokifanya ni sahihi. Kurejesha morali, kurejesha umoja. Kama kuna sehemu ambapo kulikuwa kuna shida, nadhani wamemaliza.
Morali ilikuwa iliondoka inavyosemekana kutokana na wachezaji baadhi walikuwa na kuna kitu walikuwa wanadai na ndio maana walikuwa wanacheza chini ya kiwango. Wewe kwa upande wako uliliona hilo?
Nadhani hayo madai wanayosema wao sio sahihi, kwa sababu ukisikiliza wachezaji komenti zao, alafu ukisikiliza viongozi, unaona kabisa kwamba hakuna kitu ambacho kilikuwa kinahusu madai.
Kitu gani sasa?
Ni hali ya mchezo, yani kwenye mpira unapitia hivyo vipindi vyote shehe. Na lazima upambane na kila kipindi unachokutana nacho.
Ni hali ya mchezo. Kuna kipigo, lakini kipigo cha goli 4 kwenda mbele ni kipigo kikubwa sana. Kuna sito kwa timu kubwa kama Simba Sport Club kuna kitu.
No, ni ndani hapana. Unakumbuka Barcelona ikiwa na Lionel Messi imepigwa goli 8 na Bayern Munich. Mbona mashabiki hawakuwa kama sisi mashabiki wa Simba?
Kwa hiyo mnakiri kwamba mashabiki wa Simba mlipanic zaidi
Yes, mashabiki tulipanic.
kutokana na mjazoea hivi.
Yes, tulikuwa tujazoea masuala shekhe.
Na
Lakini tunavyoendelea nadhani kila mtu anajifunza tu kwamba kuna muda unafanya vibaya, kuna muda unafanya vizuri. Timu hiyo ndio ilikuwa inafanya vizuri na viongozi hao walikuwa wanafanya vizuri, ndio hao tunawarushia madongo saa hizi.
juzi katika mechi kati ya ASEC Mimosas pamoja na Simba Sport Club inaonekana kwamba John Raphael Bocco kuna mtu alinongoneza kuwa yeye ndo alifanya sabu, sio kocha. Yaani alinyanyuka yeye alisema atoke fulani aingie fulani. Upande wako wewe kama shabiki unaona hilo lilikuwa kwenye mantiki yake, kwenye fomu yake, yeye alifaa kufanya hivyo?
Hilo isemi sina ushahidi nalo na siwezi kuzungumzia kitu ambacho naona sina ushahidi nacho. Lakini tu nikwambie kitu kimoja. Hata kama Bocco atakuwa alifanya, kumbuka yule ndo captain wa timu. Na captain wa timu ni kiongozi wa wachezaji. Kwa hiyo anajua kila kitu kinachoendelea ndani ya uwanja. Kwa hiyo kama alifanya hivyo, naye pia alikuwa ni ndani ya benchi ya ufundi. Nadhani haukurupuka tu.
Hajakurupuka.
Yes.